Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Twende Wafalme wa Pili sura ile ya 17 mstari wa 24 hadi 28. Naye mfalme wa Ashuru akaleta watu kutoka Babeli na Kutha na Hava na Hamathi na Sefarvaimu, akawaweka katika miji ya Samaria badala ya wana wa Israeli. Wakaumiliki Samaria, wakakaa katika miji yake. Basi ikawa wakati ule walipoanza kukaa huko, hawakumcha Bwana. Kwa hiyo Bwana akapeleka simba kati yao, nao akawaua baadhi yao. Kwa hiyo wakamwambia mfalme wa Ashuru wakasema, wale wa mataifa uliowahamisha na kuwaweka katika miji ya Samaria hawajui kawaida ya Mungu wa nchi. Kawaida ya Mungu wa nchi. Pigia mstari. Amepeleka simba katikati yao, na tazama wanawaua, kwa sababu hawajui kawaida ya Mungu wa nchi. Ndipo mfalme wa Ashuru akatoa amri akasema, mpelekeni mmojawapo wa makuhani mliowachukua kutoka huko. Kwa hiyo mpelekeni mmojawapo wa makuhani mliowachukua kutoka huko, aende akakae huko, akawafundishe kawaida ya Mungu wa nchi. Basi mmojawapo wa makuhani waliochukuliwa kutoka Samaria akaenda akakaa katika Betheli, akawafundisha jinsi inavyowapasa kumcha Bwana. Nisikilize mtu wa Mungu. Kabla sijakupa hizo kanuni saba, nikupe muhtasari kidogo. Katika miji ya Samaria walikuwa wanaishi wana wa Israeli. Tumesoma baada ya miaka kadha wa kadha, wana wa Israeli hawa walikengeuka wakaiacha imani. Bwana akaleta taifa lingine la Babeli chini ya Nebukadneza. Akaja akaiteka Samaria, maana yake akawaondoa wana wa Israeli kwenye miliki yao, akawapeleka Babeli, na akachukua watu wengine toka nchi nyingine ya Babeli na miji mingine, akaleta akawaweka Samaria. Biblia mahali hapa anasema akaleta watu wakaja kumiliki mji wa Samaria. Katika ulimwengu wa roho, mji wa Samaria ulikuwa unamilikiwa na Mungu aliye hai. Katika ulimwengu wa roho, wana wa Israeli walipokuwa Samaria, aliyewapa Samaria ni Mungu aliye hai. Aliyewapa nchi ya ahadi ni Mungu aliye hai. Ingawa wao walikengeuka, lakini nchi haikukengeuka. Kwa hapa tunaona mfalme alipowaondoa akafikiria ameondoa na Mungu anayemiliki ardhi yao. Biblia inasema akaleta watu waje kuimiliki Samaria. Kumbuka nchi ya Israeli, Bwana alimpa Ibrahim na uzao wake. Bwana alifanya agano na Ibrahim, akajenga madhabahu Betheli, Yakobo akajenga madhabahu Betheli, mahali pale. Maana yake ardhi yao pamoja na watu wale walikuwa wanamcha Mungu, ardhi yao ikawa ni mali ya Bwana. Sasa wameondolewa. Biblia inasema walipoondolewa kwa sababu ya Mungu mwenyewe na sababu zake, Bwana alisema katika kinywa cha nabii Yeremia kwamba nchi hii itakaa ukiwa miaka 70. Hajasema nchi hii itakaliwa na watu, alisema nchi yenu itakaa ukiwa miaka 70. Kwa agizo la Mungu, nchi hii ikae ukiwa, bila watu, bila kulimwa, bila mkufuga miaka 70. Mfalme Nebukadneza hakufuata kauli ya Mungu, akaleta watu kuja kukaa pale. Biblia inasema wale watu kwa sababu walikuwa wamjui Mungu wa Israeli, wakaanza kumwabudu Mungu wao katika nchi ya Israeli. Biblia inasema Mungu akatuma simba wakawala. Bwana alisema nchi itakaa ukiwa, maana yake ninawaondoa nyinyi watu, nenda Babeli, baada ya miaka 70 mtarudi. Hakusema nchi yenu mkiondoka wanakuja watu kuketishwa. Kwa mfalme Nebukadneza akafikiria ni kwa nguvu zake yeye ameweza kuwateka Israeli, akasahau kwamba Mungu alitamka kwa kinywa chake. Watu hao walipoondolewa kwenye eneo lao, Biblia inasema wakaletwa watu kutoka Babeli, Kusa, Hava na miji mingine. Walipowekwa ndani ya mji wa Samaria, wakaanza kulima, wakaanza kufuga. Biblia inasema watu hao walikuwa hawamchi Bwana, hawamchi Mungu wa Israeli, bali wanaiabudu miungu. Kilichotokea, Mungu akapeleka simba. Wale simba wakawala. Watu wakaanza kuona simba wanawatafuna from nowhere. Wakakimbia kwenda kwa mfalme wa Babeli kwamba watu hawa ambao umetuleta, kwa hoja yangu sio kuliwa na simba, hoja yangu ni Mungu wa eneo, Mungu wa eneo, Mungu wa eneo, Mungu wa eneo. Ndio hoja yangu. Kama nchi ya Samaria ilikuwa wakfu kwa Mungu kwa ajili ya watu waliokaa kwenye hilo eneo, walipewa na Mungu. Maana yake mimi na wewe tunaweza kujifunza kitu kwamba Mungu anapokupa kumiliki eneo, anakupa ardhi, anakupa kila kitu cha mahali pale, maadamu wewe umekishikamanisha na Mungu aliye hai. Watu hawa wakafa, watu hawa wakaharibikiwa, watu hawa wakaenda kwa mfalme wakamwambia, tunakufa, tunaomba utusaidie.
Akasema mimi sina dawa, najua. Nendeni mtafute kuhani, nendeni mtafute mchungaji wa wale watu niliowaondoa, awafundishe taratibu za Mungu wa Samaria, taratibu za Mungu wa Samaria. Kwa kila eneo utakalokwenda lina Mungu wake. Kila eneo utakalokwenda kufanya biashara lina Mungu wake. Usipojua Mungu wa mahali pale, unaweza ukalima na usivune, unaweza ukafuga na usivune, unaweza ukafanya chochote na kisifanikiwe, si kwa sababu hujui kufanya kazi, bali hujui taratibu za Mungu wa mahali pale. Kwa kama nilivyokuwa nimefundisha kwamba madhabahu ni eneo ambalo mwanadamu analijenga kama eneo lake la kumwabudia Mungu. Kwa nikasema kila mtu anatakiwa kuwa na madhabahu ambaye anasimama kwa ajili yake, kwa ajili ya watoto wake na kwa ajili ya mali zake. Kwa hapa bila mashaka tunakubaliana kwamba yuko Mungu wa nchi. Kwa unaposema nchi, maana yake unaongelea ardhi yenye mipaka halali. Kwa unapotaja makabila yetu kwa lugha nyingine ni nchi, nchi ya Samaria, nchi ya kutokana na makabila ya watu waliokuwa wanakaa eneo hili. Sasa kwa haraka haraka, bila kuelewa sana au bila kusumbuka sana, ondoa wazo la mipaka. Kabla ya mipaka kuwekwa, hizi nchi zilikuwa zinatawaliwa na tunasema wafalme au machifu. Kwa kila chifu wa kila kabila alikuwa na eneo lake, ilikuwa ni nchi yake, alikuwa na jeshi, alikuwa na watu wake, alikuwa na maamuzi wake, alikuwa na mahakama yake, na alikuwa anatoa adhabu yake. Kwa unaposema Tanzania, maana yake ni muunganiko wa makabila 120 na ngapi? Na 6, 25. Kwa lugha nyingine ni nchi zilizoungana. Maana yake wafalme na wafalme wa kila makabila wote walipoungana wakatengeneza nchi moja ambayo tunaiona tulionayo. Kabla ya hapo haikuwa nchi moja, ilikuwa ni nchi iliyogawanywa katika misingi ya kifalme. Kwa wale ambao wamesoma historia mnaelewa. Na kwenye kitabu humu ndani nimekutajia kwa kila kabila ni ufalme, na kila kabila lina madhabahu yake na lina chifu wake. Kwa ukiondoa wazo ama dhana ya kusema basi Tanzania ni moja, hayo ni mawazo ya jana, ni mawazo ya mwaka 1961. Kabla ya hapo Tanzania haikuwa nchi moja. Ulipokuwa unakwenda Tabora unamkuta chifu wa Tabora, unaenda wapi, unaenda wapi, walikuwepo machifu mbalimbali toka kwenye sosi ya makabila yetu. Kwa kama mtu aliamua kutoka hapa kwenda mkoa mwingine au kwenda eneo lingine kwenda kulima, jambo la kwanza alikuwa anakwenda kwa chifu, anaomba kibali cha kuishi, kibali cha kulima na kibali cha kufuga. Lazima chifu amridhie. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ninakueleza historia ya kawaida, uondoe zana mgando kwamba nchi ilikuwa ni moja, watu walikuwa ni wamoja. Hapana. Hapa Samaria ni eneo la mji, Yerusalemu ni eneo la mji, Yuda ni eneo la mji, lakini Samaria kuna wana wa Israeli walikuwa wanakaa. Walipoondolewa wakaletwa watu wengine, Mungu wa eneo akagoma. Kwa Biblia inasema kilichotokea sasa kwa hawa wageni, wakaanza kuharibikiwa. Walipoanza kuharibikiwa sasa, ndipo wakaenda kulalamika kwa chifu, kwa mfalme Nebukadneza. Wakamwambia, mzee, umetuleta hapa, mbona tunakufa, mbona tunaharibikiwa? Akamwambia, nimeshajua kosa, nyinyi hamjaanzia madhabahuni mmeanza kulima, hamjaanzia madhabahuni mmeanza kufuga, hamjaanzia madhabahuni mmeanza kusomesha. Kwa hiyo akawarudisha kwenye madhabahu, akawatafutia kuhani mchungaji ili awafundishe hawa watu wa eneo hili, watu wa eneo hili la Samaria wanaishi hivi, wanafanya hivi, wanaabudu hivi. Ndiyo utaratibu aliyokwenda kuwafundisha. Biblia inasema watu hawa mataifa walishindwa. Waliposhindwa wakaendelea kufa. Sasa ni nini ambacho nataka nikufundishe? Rudi kwenye mafundisho tunayokufundisha. Wewe umeokoka, unampenda Yesu. Lakini Yesu anasemaje kwa habari yako? Yesu anasemaje kwa habari zetu? Kitabu cha Mathayo 16, 18, 19. Bwana anasema, nami nakuambia Nami nakwambia, yaani nakupa taarifa, yaani nakufundisha, yaani nakuelekeza, nami nakwambia kuna mkato. Wewe ndiwe Petro. Petro maana yake mwamba, Petro maana yake jiwe. Wewe ni mwamba, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Juu ya fundisho hili, juu ya neno hili, juu ya maagizo haya, juu ya imani hii nitalijenga kanisa langu. Juu ya maelekezo haya nitalijenga kanisa. Kanisa linajengwa juu ya, halijengwi chini ya. Unaposema ninajenga juu, maana yake yale maelekezo ndiyo msingi. Juu ya mwamba. Kwa hiyo kabla ya kulijenga kanisa lazima ujue mwamba ule ni nini. Huwezi kujenga kanisa bila kuujua mwamba. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Juu ya fundisho hili, juu ya neno hili, juu ya imani hii, juu ya msingi huu nitalijenga kanisa langu. Juu ya. Kwa Bwana akasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Nikishalijenga hilo kanisa, wala milango ya kuzimu. Kumbe kuna milango ya kuzimu haitalishinda. Palipo na neno kushinda, kuna kushindana. Unashindana ndipo unashinda, haujashindana hauwezi kushinda. Kwa milango ya kuzimu itashindana na mlango wa mbinguni. Milango ya kuzimu itashindana na milango ya mbinguni. Kwa anasema milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Kwa kanisa halikuagizwa kustarehe, limeagizwa kushindana ndipo lishinde. Na kanisa ni wewe, kanisa sio jengo, kanisa ni mtu Mkristo aliye na Kristo. Kwa baba, mama, umeokolewa ili ushindane na milango ya kuzimu. Na mojawapo ya milango ya kuzimu ni milango inayomiliki ardhi katika maeneo tunayokaa. Mojawapo ya milango ya kuzimu ni mlango unaomiliki ardhi. Ardhi ulikojenga nyumba, ardhi unakofanyia biashara, ardhi ulikoweka kanisa, ardhi ulipoweka shule yako, hospitali yako, mradi wako, shamba lako, ni ardhi. Kwa kuna miungu inayomiliki ardhi na kuna Mungu anayemiliki ardhi. Kuna miungu inayomiliki ardhi na kuna Mungu anayemiliki ardhi. Ukisoma Biblia kwa makini, Mwanzo sura ya 3, Bwana alipokuwa amemuumba Adam, alimuweka kwenye ardhi ya bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Kwa lugha nyingine, ardhi iliwekwa mikononi mwa mwanadamu anaitwa Adam. Adam alipotenda dhambi, Adam alipoanguka dhambini, kuna mambo mawili ama matatu ama manne aliyopoteza kwenye bustani ya Eden. Jambo la kwanza, alipoteza utukufu. Utukufu. Mwanzo 3:7. Walipokula, walipotenda dhambi, Biblia inasema wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajiona wako uchi. Maana yake walipoteza the presence of God, uwepo wa Mungu, utukufu wa Mungu. Kwa Yesu alipokuja kutuokoa, jambo la kwanza ameturejeshea utukufu wa Mungu. Yesu anarejesha utukufu wa Mungu kwa mwanadamu. Yohana 1:14 anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Naye neno alivaa mwili akaja kwetu, nasi tukauona utukufu wa Mungu. Kwa Yesu amerejesha utukufu wa Mungu. Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 6 anasema kaeni ndani mwangu na mimi ndani mwenu. Akaaye ndani mwangu nami nitakaa ndani mwake. Ukikaa ndani ya Yesu haina maana unakufa, maana yake ule utukufu wa Mungu unakufunika. Adamu na Hawa mkewe wakawa uchi, wakajiona hawana utukufu, wakafadhaika. Kwa jambo la pili Adamu alilopoteza kwenye bustani ya Edeni, alipoteza nafasi, position, nafasi ya kumiliki, nafasi ya kutawala, Nafasi ya kumiliki Edeni akaipoteza. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9. Biblia inasema waliposikia sauti ya Mungu, Adam na Hawa wakakimbia wakajificha. Tena kabla ya mstari wa 9, twende la pili hapo mstari wa 8. Hebu angalia Mwanzo 3:8, kuna jambo nalisikia hapa moyoni. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha katikati ya bustani, Mungu asiwaone. Kwa jambo la pili, walipoteza ushirika. Maana yake hawataki maombi, hawataki ibada, hawataki kusifu, hawataki kuabudu, hawataki kusoma Biblia, hawataki kuhudhuria. Ushirika umeondoka. Hujawahi kuona mtu hataki kuja kwenye ibada? Kapoteza ushirika. Hataki kwenda kwenye ibada, hataki kwenda kwenye maombi, hataki kwenda kwenye huduma, kapoteza ushirika. Ushirika ukaondoka. Lakini Yesu Kristo pale msalabani ameturejeshea ushirika. Ufunuo 5:9-10 na Yohana 1:12. Wote waliompokea amewafanya kuwa wana wa Mungu. Naye Ufunuo 5:9-10 wanaimba wimbo mpya waliompokea. Wanasema, wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa ukamununulia Mungu. Yesu katukuta msituni, katurejesha kwa Mungu. Yohana 1:12 katurejeshea ushirika. Wote waliompokea Yesu wamefanyika kuwa wana, hawamkimbii Mungu bali wanamkaribia Mungu. Ufunuo 5:9 mpaka 12 anasema wazi, tumenunuliwa watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, watu wa kila taifa, na Mungu ametufanya kuwa wafalme ama ufalme na makuhani, nasi tunamiliki tena juu ya nini? Juu ya nchi. Kwa jambo la tatu Adamu alipoteza nafasi, position. Ufunuo ameeleza Adamu akapoteza nafasi, Mwanzo 3:9. Bwana alipofika mahali alipomwacha Adamu hakumkuta. Bwana akasema, na usoma mstari wa 9. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Adamu, Mungu alikuwa anamuona alikojificha kwenye bustani. Mungu anaona, anaona kila kitu, anajua kila kitu, anafahamu kila kitu. Alikuwa anamuona. Lakini Mungu alimwacha hapa, kamkuta jamaa kaenda huku. Kwa Bwana anataka anapokuja akukute. Kama ni saa ya ibada, akukute kwenye ibada. Kama ni saa ya mkesha, akukute kwenye mkesha. Kama ni saa ya kwaya, akukute kwenye kwaya. Kama ni saa ya kuhubiri, akukute na hubiri. Kama ni saa ya kuomba, akukute unaomba. Kwa inapofika saa 12 kamili kap, Mungu anashuka. Sasa tuna agano naye, saa 12 kamili ni ibada. Tuko wawili, tuko watatu, tuko wanne, lazima ibada ianze. Mungu hajawahi kusubiri mtu, mtu atamsubiri Mungu. Kwa ni lazima uelewe kwamba Mungu ulipokubaliana naye na ratiba, saa fulani mpaka saa fulani, Bwana nitakuwa ninafanya hivi. Saa hiyo hiyo Mungu ni mwaminifu, anakuwepo. Wewe unaweza usiwepo, ni mambo yako mwenyewe. Mungu akashuka. Biblia inasema saa ile ile ya jua kupunga, Bwana anashuka, akamkuta mshikaji kasharara mbele, hayupo, mvua imenyesha. Mbona umeacha ibada? Mbona umeacha kwenye ibada? Mbona umeacha maombi? Mbona umeacha mkesha? Mungu ni mwaminifu. Tutahukumiwa kwa ratiba, tutahukumiwa kwa mipango tuliyopanga. Anasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Wewe unaachaje kukusanyika? Unasema nimechoka, how come? Unasema kuna mvua, how come? Mbona kwenye kazi mnaenda? Mvua inanyesha, kazini unakwenda. Mvua inanyesha, shuleni unakwenda. Mvua ikinyesha, ibadani uendi. Ujitambui wewe, uko wapi? Kwa mambo ya Mungu watu wanafanya regerege. Huyu bwana mkubwa akachomoka kwenye nafasi, akakimbia. Bwana alipofika akamwambia Adam, uko wapi? Adam wala kumuuliza umefanya nini. Mungu anataka akuhudumie leo sawa sawa na leo. Kwa historia yako ya jana haina maana sana. Historia yako ya leo, leo mpokee Yesu, leo mwabudu Yesu, leo ishi na Yesu. Mungu ni Mungu wa leo. Kwa jana yake isikuzuie. Inawezekana jana ulifanya vibaya, leo fanya vizuri, uende mbinguni. Sema amina kwa damu ya mwana-kondoo. Sema amina kwa jina la Yesu. Adamu, uko wapi? Hakumwambia amefanya nini.
Adamu, uko wapi? Umetenda dhambi, tubu. Umekosea, rejea kwa Bwana, usifanye mbabe. Huyu bwana akajitokomea kwenye vichaka. Vichaka mnavijua mlivyo navyo. Chumba chako kinaweza kaa kichaka. Nasema na mtafakari Bwana, sebule yako kichaka, unafungua TV unaangalia mahubiri. Lakini Biblia inasema usiache kukusanyika. Walipo wawili ama watatu, mimi Mungu nipo katikati yao. Kwa sebule yako sio kanisa, chumba chako sio kanisa. Nyumba ya Bwana iko mahali hapa, na madhabahu iko mahali ambako umechagua kwenda kusali, nenda. Adamu akapoteza nafasi. Lakini jambo la nne ambalo Yesu ameturejeshea nafasi, nimeshasema Wakolosai 1:13, Yesu katurejeshea nafasi. Naye alituokoa toka nguvu za giza, naye akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa Yesu ameturejesha kwenye ufalme. Wale ambao tulikuwa tunasumbuka, tupo kwenye vichaka, tupo kwenye mabaa, tupo kwenye zinaa, tupo kwenye uongo, tupo kwenye fitina, leo Bwana ameturejesha. Leo sisi ni wana wa ufalme na ndivyo tulivyo. Wakolosai 1:13 katurejesha. Kwa kazi ya msalaba ni kukurejesha. Njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo mizito, nitawapumzisha. Kawarejesha kwenye nafasi. Jambo la nne Adamu alilopoteza kwenye bustani ya Eden ni umiliki. Mwanzo 3:23-24. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden aende akailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu. Kwa Adamu was suspended, akaondolewa, akafukuzwa. Akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Kwa Adamu akafukuzwa, maana yake akaondolewa kwenye bustani ya Edeni. Lakini ukisoma vizuri, shetani hakufukuzwa. Soma vizuri pale, alibaki bustanini. Mungu alimuoji shetani, akamwoji Hawa, akamwoji Adamu. Yule bingwa alibaki, mwanangu, anakula matunda ya bustani. Soma Biblia, ndivyo inavyosema. Kasome Luka sura ya 4. Kwani Yesu anaambiwaje na shetani? Yesu anaambiwa na shetani, Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 11. Akapandishwa na Roho nyikani ili mjaribu amjaribu. Akamwonyesha miliki zote za ulimwengu, akamwambia ukinisujudia nitakupa. Yesu alimkatalia. Nakwambia Yesu alikataa. Yesu alisema mtu hataishi kwa mkate, na wakusujudiwa ni mmoja, ni Mungu. Wewe baki navyo vitu vyako, mimi nitamwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Alivipata wapi? Alivipata kwa Adamu. Nafikiri mpaka hapo tunaweza kuelewana. Kwa leo mtu anaweza akakwambia hawa mamiungu, hawa mamizimu hayana uwezo wa kumiliki ardhi. Hadithi za Abunuwasi. Haki ya kumiliki watu, haki ya kumiliki ardhi aliipata kwa Adamu kwenye bustani ya Edeni. Kwa sisi tunarejeshewa mpaka twende msalabani. Kama haujaenda msalabani, maana yake huna ufalme, maana yake unamiliki. Kinachokupa uhalali wa kumiliki ardhi, wa kumiliki nchi, wa kumiliki mali ni msalaba. Kwa ni lazima Mkristo ujue kilichofanyika msalabani. Apart from that, hutaipita mizimu ya kwenu, hutaipita mizimu ya mababu zako na mabibi zako, wafalme, machifu wapo katika ulimwengu wa roho, mpaka utakapojua kilichofanyika msalabani. Ndio maana nikasema unatakiwa kuyajua mambo saba. La kwanza, jambo la kwanza ambalo unatakiwa uwe nalo kama kanuni ya kubomoa madhabahu za kishetani. Kanuni ya kwanza, lazima uwe na imani kwa Mungu mwenye nguvu. Uwe na imani kwa Mungu mwenye nguvu. Waebrania 11:33 34. Ambao kwa imani walishinda miliki za wafalme. Kwa imani walishinda miliki za wafalme. Kwa imani walishinda miliki za machifu. Kwa imani walishinda miliki za machifu wa kila kabila. Kwa imani walishinda. Palipo kushinda kuna kushindana. Biblia inasema kwa imani walishinda miliki, miliki territory. Maana yake kuna ufalme una watu, kuna ufalme una ardhi, kuna ufalme una mali.
Unashindana na huo ufalme, na Mungu anasema kwa imani wakashinda. Sasa wewe ni nani aliyekuambia ushindani? Waebrania 11, kwa imani walishinda miliki. Unapokuja Dar es Salaam kuna miliki za wafalme wa Dar es Salaam. Ukienda Mwanza, ukienda Mbeya, ukienda Iringa, ukienda Tanga, kuna wafalme wa Tanga, wana miliki zao, wana ardhi zao, unatakiwa ushindane nao, washinde. Sasa wewe jichomeke uone dawa yake. Sasa Biblia inasema kwa imani walishinda. Sisi tunasema tumeokolewa, hatushindani. Biblia gani nasoma? Kwa unapoongelea miliki, maana yake ni unapoongelea miliki, maana yake unaongelea utawala wa kiroho, unaongelea utawala wa kimwili, na unaongelea utawala wa kiuchumi. Kwa ujumla unaongelea maisha. Kwa hapa tuliposoma Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 24 hadi wa 28, mfalme wa Babeli aliwashinda Waisraeli kimwili, kiroho hakuwashinda. Andika, mfalme wa Babeli Nebukadneza aliwashinda wana wa Israeli kimwili, lakini kiroho hakuwashinda. Ndio maana alipowaondoa kimwili, kiroho walibaki. Kwa wakati watu wanakwenda kukaa Samaria, wakawa wanakalia watu wa Mungu. Mungu akasema ngoja nijitetee. Akatuma simba, wakaanza kutafuna watu. Watu wakashtuka, mbona hakuna pori? Mbona hakuna vichaka? Hawa simba wanatoka wapi? Wakapiga ramli wengine, ikagoma. Wakaonyeshwa wana hapa kuna mambo mazito, nchi haikaliki. Wakakimbia kwenda kwa mfalme aliyewaleta. Wakamwambia, mzee, ulikotupeleka tunaanza kuisha. Kwa maana yake hao watu walifanya tathmini. Kwa nini wanakufa? Kwa nini wanakwama? Kwa nini hawajengi? Kwa nini hawaolewi? Kwa nini hawaendelei? Kwa nini hawafaulu kwenye masomo? Wakapata doti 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 Israeli. Lakini wewe ukikwama, namwachia Bwana. Yupi? Wewe ukikwama unasema mapenzi ya Mungu yatimizwe. Yapi? Kwa imani, kwa imani wana wa Mungu walishinda miliki za wafalme. Danieli 3:1 hadi 30. Shadraka, Meshaki na Abednego kwa imani walizima nguvu za moto wa kichawi. Mfalme Nebukadneza anawaambia ni Mungu gani atakayewaokoa na mkono wangu? Wakamwambia yupo, leo utamuona. Madhabahu na madhabahu lazima zipigane. Huwezi ukatoka hapa ukaenda kulima ardhi ya watu bila kupiganisha. Hawa wanataja magari, hawa farasi. Sisi jina la Bwana, jina la Bwana lazima litajwe kwenye ardhi, lazima litajwe kwenye biashara, lazima litajwe ndani ya miji, lazima litajwe kwenye mikoa, lazima litajwe kila mahali unapokwenda. Taja jina la Bwana. Kama unanielewa sema amina. Taja jina. Zaburi 27:8, taja jina. Nafika pale unaanza kufanya biashara bila kutaja jina la Bwana, watakuroga. Watu hawa wakaliwa na simba. Mfalme wa Babeli akasema, nimeshajua Mungu wa nchi, Mungu wa eneo, Mungu wa Morogoro, Mungu wa Dar es Salaam. Mchungaji, Mungu wetu ni Mungu anayetawala. Sawa, Mungu anatawala kwa principle. Mungu sio mbabe. Anasema nasimama mlangoni nabisha, atakayenifungulia mlango nitaingia. Hujafungua haingii. Wewe ndio unayelazimisha kuingia kwenye nyumba za watu bila kukaribishwa, lakini Mungu afanyagi hivyo. Bwana anasema nasimama mlangoni nabisha. Ufunuo 3, twende. Tazama, nasimama mlangoni, kwenye mlango wa biashara, kwenye mlango wa ndoa, kwenye mlango wa familia, kwenye mlango wa kabila, kwenye mlango wa ukoo, kwenye mlango wa Dar es Salaam, kwenye mlango wa Kinondoni, kwenye mlango wa Temeke, kwenye mlango wa Iringa, kwenye mlango wa Dodoma, kwenye mlango wa Singida. Mungu anasimama, yeye atakayemfungulia mlango Bwana anaingia. Sasa wewe mwachie Bwana mwanangu, uone utakavyoambulia mabua. Kwani tunapata hasara? We don't know. Tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu moja na kufungua mlango, nitaingia kwake, nitakaa pamoja naye, nitakula pamoja naye, nitalala pamoja naye, nitafanya biashara pamoja naye, nitazaa pamoja naye, nitatembea pamoja naye, nitaabudu pamoja naye, nitasifu pamoja naye, nitahudhuria ibada pamoja naye, nitakwenda kazini pamoja naye, nitaajiriwa pamoja naye. Popote atakapokwenda, mimi ni Emanueli, nitakuwa pamoja na yeye. Sasa unapoenda kulima Kagera, fungua mlango wa Kagera.
Mwambie Bwana, nimekuja na pembejeo, nimekuja na trekta, nimekuja na mbegu. Wilaya hii, mkoa huu, ardhi hii italimwa by power, by force. Unaisemesha, napindua milki za wafalme, mababu na mabibi, machifu waliomiliki hili eneo. Leo kaingia chifu wa machifu, anaitwa mfalme wa wafalme. Mlimwaga damu, na weka damu ya Yesu. Ardhi lisikie neno la Bwana. Yeremia 22:29-30. E nchi, e ardhi, lisikie neno la Bwana. Unafika unalima, utalimwa. Kasome Wafalme wa Pili sura 19 mstari wa 22 hadi 19 hadi 22. Wafalme wa Pili sura ya pili. Jamaa walilima wakaambulia patupu mpaka walipoenda kwa mtu wa Mungu akawaombea. Tuna kanisa la watu ambao hawamiliki chochote. Unajiuliza kwa nini? Hujashindana na miliki. Kwa imani walishinda miliki za wafalme. Baba, mama, mtu wa Mungu uliyeokolewa, hebu shindana na miliki za Tanzania, na miliki za kabila lako, na miliki za taifa lako. Popote utakapokwenda kuna miliki, shindana nazo. Ukisha kuwa na imani, jambo la pili, peleleza. Unataka kubomoa madhabahu, kwanza peleleza. Hapa Iringa, eneo hili la Ilembula, hapa Ilembula, hapa Ilembula, hapa Ilembula, hapa. Nani wa hapa? Kweli sisi Wabena. Chifu wa Bena anasemaje? Unapeleleza. Wabena walipotaka kulima, walipotaka kufuga, walipotaka kuolewa, walipotaka kujenga, walikuwa wanafanyaje? Peleleza. Ukienda kwetu sisi Kagera, tuna miungu mingi. Tuna mungu wa mvua, tuna mungu wa jua, tuna mungu wa uzazi, tuna mungu wa ulinzi. Yaani ukitaka ulinzi unajua unamuomba nani? Ukitaka kuzaa unajua unamuomba nani? Ukitaka mvua inyeshe unaomba nani? Ukitaka jua unalisemesha jua kwa nguvu ya mizimu. Kuna mzimu unaitwa Kazoba, Izoba, jua, Mungu Kazoba. Kuna maeneo mengine, kuna makabila, ukoo fulani ndio wanaoenda kuvua kwenye ziwa Victoria. Wewe ukienda mamba anakuchomoa kwenye mtumbwi, unaondoka wewe, wengine wanabaki, unapigwa pale pale, unaondoka. Huwezi kwenda ziwani bila kuwa na password ya ziwani. Unausemesha ule upepo, unawasemesha samaki, unapata mwingine akienda na mitumbwi yake anaishakuliwa na mamba tu. Kwa nyinyi mnafanya masiara, masiara tu, masiara tu, masiara tu. Bwana akawaambia wana wa Israeli, kapeleleze. Watu wa Samaria walipeleleza, kwa nini tunakufa? Walipopeleleza wakaambiwa Mungu wa Waisraeli haabudiwi kwa ubani wala kwa uvumba, mmekosea. Unapopeleleza Hesabu 13, Bwana akamwambia Musa, mstari wa kwanza na wa pili, peleka watu wakapeleleze nchi mnayoiendea. Peleleza unakoolewa, peleleza ulikooa, peleleza unakowekeza. Ndio maana unafika sehemu watu wakwambia umeona wazee, wewe unabaki unashangaa wazee. Kuna watu wanaitwa wazee si kwa sababu ya umri, kwa sababu ya madhabahu. Unaweza ukashangaa mzee anakuja kijana miaka 19. Wewe ulitegemea unamuona babu mwenye mvi, anakuja kijana mwenye miaka 19. Akamwambia huyu ndio chifu hapa. Piga magoti akupe ardhi. Piga magoti akupe mke. Piga magoti akupe ng'ombe. Sikiliza wana wa Mungu. Hawa wakaliwa na simba wakapeleleza. Bwana wewe peleleza, kwa nini miaka 35, miaka 39 hujaolewa? Peleleza, why? Na Biblia inasema usiwe peke yako. Peleleza, kwa nini kila mtu akifika umri fulani kwenye ukoo wenu anakufa? Peleleza, kwa nini watoto wa kike wakiolewa wanaachika? Peleleza. Ukipeleleza utajua kwamba huenda wazazi wako waliweka maagano. Unapiga magoti kama Danieli sura ya 9, unatubia uovu wa wazazi. Lakini unasema hakuna kitu wakati umeachika. Hakuna kitu wakati hujaolewa. Hakuna kitu wakati unakula vumbi. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, fedha yetu sisi iko wapi? Peleleza. Musa mtu wa Mungu, kasome vizuri Biblia. Alikurupuka bila kupeleleza, alishia kuua mtu. Kitabu cha Kutoka sura ya 2, mwana wa Mungu. Musa anasema ndugu zangu wanateseka, ndugu zangu. Akaenda kuwatetea kwa msuli mwanangu. Akaishia kuua watu. Wapendwa, vita vyetu si vya mwili, bali ni vya roho, vina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome za makabila, ngome za ukoo, ngome za machifu. Unaangushaje kitu ambacho ukijui dada? Unaangushaje? Musa akakuta Misri anampiga Mwebrania, akasema by power by force, naye akazikunja. Piga mtu Pepsi, mtu akafa. Haraka haraka akachimba kaburi, sharp sharp, akamfukia. Siku nyingine Akaenda Goshen, akakuta Mwebrania kwa Mwebrania wanazipiga. Sasa akasema hapa ni muue nani? Wote wapendwa. Kinachowagombanisha kwanza akamwambia ndugu zangu nyinyi ni damu moja, mbona mnagombana? Akamwambia ya kuhusu, nataka tuwe kama yule jamaa ulivyomuua. Habari zikaenea mpaka kwa Farao. Farao akasema nataka kichwa cha Musa. Musa ikabidi akimbie. Bwana sifiwe. Musa alikimbia kwa sababu aliua. Hakuna sehemu ambako Mungu alimwambia akimbie. Alikimbia kwa sababu anakimbia kifo. Bwana sifiwe. Kwa Musa akakimbilia Midiani. Akakaa kule miaka 40. Mungu akamfundisha kwamba sasa ninakufundisha, nenda ukaokoe watu wangu. Watu wangu wale wako Misri kiagano, sio kiubabe. Kaangalie Kutoka sura ya pili 24 25, walipelekwa uhamishoni, hawakutekwa, walipelekwa kwa principle, kwa kujiuza. Kwa Israeli wanashikiliwa na madhabahu ya Misri kwa uhalali, sio kwa ubabe. Unatumiaje ubabe? Mtu amemiliki mtu kwa halali. Narudi Kutoka sura ya pili mstari wa 24 na 25. Naomba niusome alafu nikufafanulie kitu pale. Kuna kitu Mungu ananiambia kichwani hapa. Twende pale tusome pamoja kwa ajili ya faida ya watu wengi ambao hawajawahi kuliona hilo andiko ama wamelisahau. Kutoka sura ya pili mstari wa 24 na 25. Biblia inasema Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Bwana asifiwe. Wakati wana wa Israeli wanalia, walikuwa hawalii kukombolewa, walikuwa wanaliwa wapunguziwe mizigo. Watu hawa walikuwa wanalilia utumwa. Nani aje aondolee mizigo? Basi Bwana yeye hakuja kuwaondolea mizigo, alikuja kuwakomboa sawasawa na agano lake. Alimwambia Ibrahim, watoto wako wataishi miaka 400. Imetimia. Wewe na mimi tunaweza tukawa tunaomba vitu ambavyo tunaomba, Mungu akatujibu tofauti. Mungu analiangalia agano. Kwa Musa akaenda kuwaokoa watu kwa ubabe, ikagoma. Kwa mahali hapa tunaona Bwana anatuma Musa mara ya pili au mara ya kwanza. Mara ya kwanza alienda yeye, Mungu akuwemo. Hii ndio ya Mungu ya kwanza. Kutoka sura ya 3 anamwambia nenda. Na alipoenda Mungu alimpa kanuni. Bwana alimwambia jambo la kwanza, nenda kawaambie wana wa Israeli, niko ambaye niko amenituma, saa ya kuondoka kwenu utumwani imewadia. Akapeleka neno Gosheni. La pili, Mungu akamwambia nenda kwa Farao, ndio mwenye funguo. Nenda kwenye kiti kinachoshikilia watu kwenye ukoo, kwenye kabila, kinaitwa kiti cha Farao. Kwa Bwana akamwambia Musa, nenda kamwambie Farao. Nimerudia, Farao sio mtu, Farao ni kiti. Kiti cha utawala wa nchi ya Misri kinaitwa Farao. Farao sio mtu, kama tunavyosema rais. Rais sio mtu. Ndio maana alikuwepo Nyerere, akaja Mzee Mwinyi, akaja Mkapa, akaja Jakaya, akaja nani? Magu, akaja nani? Mama yupo sasa. Unaelewa vizuri? Kwa hakuna mtu anasema hiki ni kiti changu, hapana. Kile ni kiti cha nchi. Mungu atakayetaka akae atakaa, by power by force atakaa tu. Hata usiyempenda atakaa. Hata usiyemchagua atakaa tu. Kwa Farao ni tofauti na unavyofikiria. Farao sio mtu. Mchungaji sio mtu, mchungaji ni kiti. Mchungaji sio cheo, mchungaji ni kiti, sio mtu. Kwa wewe unataka kuombea mchungaji, halafu unataka kumwombea Floriani, mimi hapa. Ukiombea mchungaji peke yangu kaniacha mimi, naweza kuondolewa kwenye kiti kama mchungaji mwingine. Wewe vipi bwana? Nikalishe pale. Lakini kila mtu hapa anamwombea mchungaji, mimi mnaniweka pembeni. Mchungaji kiti mwanangu, anaweza kama mtu yote pale bana. Kwa kama hujui nafasi, utapoteza nafasi. Kwa Bwana akamwambia Musa, nenda ukasemeshe kiti. Kwa sababu kiti kilimnunua Israeli kupitia Yusufu. Yusufu kiti kilimnunua. Yusufu ni nani? Yusufu ni mzaliwa wa kwanza wa Israeli. Kwa mzaliwa wa kwanza ni nafasi, mzaliwa wa kwanza sio mtu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Rubeni ni mzaliwa wa kwanza wa Israeli, lakini haki ya uzaliwa wa kwanza alipewa Yusufu.
Mtoto wa 8 kawa mzaliwa wa kwanza, wa kwanza akashushwa. Kwa haina maana kwamba Yusufu alikuwa na miaka kuliko Rubeni. Yusufu mtoto wa 8. Na kwa sababu ni nafasi, soma Mwanzo 49 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana Yakobo baba mtu anamwambia Rubeni, huu mzaliwa wangu wa kwanza, huu malimbuko yangu ya kwanza, kwa sababu 1 2 3, kuanzia leo na kuvua ukuu, hutakuwa mkuu. Akavuliwa kwa sababu ukuu ni nafasi. Kwa nenda kakiambie kiti, kwa sababu Farao alikuwa na wamiliki, Misri ilikuwa na wamiliki, Israeli ilikuwa halali. Utasoma Mwanzo 37, wakati wanamuuza Yusufu, ndugu zake walikuwa wanajua, wanamuita bwana ndoto, wanamuita bwana maono. Lakini kabla ya maneno hayo, Rubeni na ndugu zake walimwambia Yusufu, wewe dogo, wewe dogo, wewe utakuwa mkubwa wetu wewe. Sinakumbuka pale kwenye ndoto. Maana yake ile ndoto ya Yusufu kaka zake wote walielewa, haikuwa na chenga kwamba dogo Mungu anataka kumfanya kuwa mkubwa wetu. Haiwezekani, haiwezekani. Na wachawi wanasema haiwezekani, na wewe unasema inawezekana, inawezekana, inawezekana. Ndoto zako inawezekana, maono yako inawezekana. Mungu kasema inawezekana, lazima iwezekane. Lakini ukimwambia huyu haiwezekani, anajikunja. Wamesema shangaza haiwezekani. Nataka kwambieje? Kaka zake Yusuf walikataa, wakamgeuza na jina, wamuite Yusuf, wanamuita bwana ndoto, manake ni kebei, mrokore yule mzee wa kujimwamba fai. Wakambadilisha jina, lakini hawakubadilisha. Potelea mbali watu wanakuita majina gani? Mungu anajua jina alilokupa. Ongea na mtu kwa utaratibu sana, Mungu anajua jina alilokupa. Nenda kasemeshe. Wakati wanajiuza, Biblia inasema walikaa wakala chakula. Soma Mwanzo 37. Wakati wanakula chakula, kikawasemesha ndani chakula. Chakula sadaka. Wakapata wazo wakati wanakula ya kumuuza Yusufu. Niliwaeleza wiki iliyopita kuna watu mmeliwa vyakula vya misiba kabla mjafa, lakini sitaki niende huko. Wakamuuza Yusufu kwa vipande 25 vya fedha, wakachinja na mbuzi, wakala nyama, wakampelekea mzee damu, ili damu ya Yusufu isije ikawageuka, wakaifunika ndani ya damu ya mbuzi. Kwetu kuna Kiswahili tunasema ukurumba. Yani ukimtendea mtu mabaya akafa amjapatana, ile damu yake inaweza ikakugeuka. Ukurumba ni tandumbira. Kwa hili wasirumbirwe, wakachinja mbuzi kufunika, ili damu ya Yusufu isiyokuwa na hatia etabarumbira. Kwa Kihaya inaeleweka zaidi, kwa Kiswahili inapoayo kurumba, si ndio? Ndio maana watu wanakwenda kusafisha makaburi, wanapeleka sadaka makaburini, wanaogopa ile mizimu isije kabarumbira. Sasa kwa Kiswahili unajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa wakachinja mbuzi kwa zumuni lile. Sasa watu ambao wamejiuza, watu ambao wamejiuza, wameuza nafsi zao, wameuza uchumi wao, huwezi ukawakomboa kwa ubabe. Nenda kakiambie kiti. Musa alipokwenda alikuta kiti cha Farao kina miungu 10. Mungu akamwambia, mwanangu, nenda. Alipokwenda piga mungu wa kwanza, akapigwa akasambaratika. Mwaka ukapita. Kumbuka Mungu alisema Israeli watakaa miaka mingapi? 400. Walikaa miaka mingapi? 430. Miaka 30 ya vita. Ukisoma haraka haraka unaona pigo la kwanza ikawa siku ya kwanza, pigo la pili siku ya pili. Hapana, shughuli ilikuwa ni pevu. Unaweza ukapambana ukapata ndoa, unaweza ukapambana ukapata watoto, unaweza ukapambana ukapata uwanja, utapambana utajenga, utapambana ukae, utapambana utamiliki. Kuna mapambano. Kwa tangu uokoke wewe unapambana, na lazima ufanye tathmini. Je, unasonga mbele ama unarudi nyuma? Kwa yale mapigo 10 usiyasome kama karatasi, ile ni miungu. Inawezekana Mungu mwingine alikuwa Mbeya, mwingine yuko Bukoba, mwingine yuko Mwanza, mwingine yuko Iringa. Siku moja nikaa naombea mtu wa Kilimanjaro. Yule mama wanaye wawili wamerogwa, wanasoma. Mmoja yuko India, mmoja yuko Canada. Lakini aliyewaroga hakuwarogea Kilimanjaro, kawarogea Gairo Morogoro. Nikasema kwa nini hamkuwarogea Kilimanjaro? Wakasema Mungu anayekamata elimu yuko Gairo. Kwa kuna miungu mingine iko maeneo, ni miungu ya unasafiri kwenda. Ndio maana watu wanasafiri kwenda mikoa mbalimbali kufuata uganga wa aina fulani unapatikana kule.
Ukienda Kigoma, Kigoma mjini pale, maeneo yale ya Mwandiga, si mjini Mwandiga eh? Kuna soko pale. Wanauza uchawi hadharani. Unauza uchawi hadharani na unaambiwa uchawi huu, fimbo hii itakusaidia hivi sokoni, kama unavyouza nyanya da. Tulienda juzi Kigoma, tulikuwa na mzee Mwalimu Akasege pale. Sokoni ukienda uchawi unauzwa kama bidhaa nyingine. Kwa watu toka mataifa, toka makabila. Tunamuuliza yule jamaa wanunuzi wake, ambia wengine wanatoka Kongo, wengine Rwanda, wengine Burundi, wengine Tanzania, wanakuja kununua, anaondoka na kifimbo chake. Na hiyo mimi nakwambia ni kweli. Niliwahi kumwombea mama moja Sengerema Mwanza. Yule mama alinunua uchawi Sumbawanga. Wakati mkutano unaendelea, akaja kwenye mkutano kaanguka na mapepo. Kwenye chumba cha maombezi tunaombea, pepo linasema siondoki mpaka alete mbuzi wangu, mpaka alete mbuzi wangu, ana mbuzi wangu, ana mbuzi, ana mbuzi, ana mbuzi. Sasa tukaomba we, Kiingereza, Kiswahili, vyote vikagoma, pepo alitoki linadai mbuzi. Nikamwambia wenzangu wapendwa, ubabe haufai. Huyu anadai mbuzi, hebu tumuulize mbuzi yupi? Kaambia Baba, katika jina la Yesu mrudishie mama akili yake ya kawaida. Mama akarudi. Nikamwambia mama, unadaiwa mbuzi? Akaambia ndio, mbuzi yuko chini ya kitanda kwangu. Alikuwa yuko karibu na kanisa pale pale Sengerema mjini pale. Si wengine vijana tulipokuwa vijana tulikuwa moto kweli, tukaondoka naye mguu kwa mguu mpaka nyumbani. Akaingia ndani. Si unajua pale unafanya timing kama vile asija kapoa akabadilisha mawazo. Mama akaingia ndani chini ya kitanda akachukua kigoda kimejaa damu, tukakibeba tukaenda naye kanisani. Ndiye anaanza kueleza alikuwa anatafuta nini mpaka akaenda Kigoma. Kigoma akamwambia kwa uganga huu nenda Sumbawanga kwenye liamba la Mfipa. Ndipo akaenda akapewa kile kigoda. Masharti kila mwisho wa mwezi anachinja kuku mweupe, anaweka kizibo cha damu, nyama anakula mwenyewe. Come on. Sasa pale sisi tunatumia ubabe. Toka toka, tuliomba zaidi ya masaa 5 mwanangu. Pepo alitoki linadai kigoda. Yule mama aliporudisha kigoda, tukasema kigoda tumekipata. Matendo ya Mitume 19:19, omba mafuta, tukakitia moto. Yule mama wakati tunachoma ile mizimu ina rahani, sasa tumekwisha, sasa mmetuchoma. Huyu mama huyu hatumpati tena, hatumiliki tena, hatumtawali tena, hatumuoni tena. Wakamwachia, tukafunga ibada. Yule mama akaokoka na kuvamiwa na mapepo, kwa sababu pepo lilikuwa ndani ya kigoda na kigoda ilikuwa ni mkataba. Kaenda mwenyewe Sumbawanga, kapeleka mbuzi, kapeleka hela, kanunua password. Password imegoma, imemkaba. Sasa tumeichoma moto, tumemfungua. Makofi kwa Yesu. Ninamaliza kwenu vitu 7 siwezi kuvitaja, naishia hivyo viwili. Nataka nini? Tarehe 19 Jumapili ijayo ninakusudia tuwe na ibada moja isiyokuwa na reverse. Tutaanza asubuhi mpaka atakapomaliza. Ninachokitaka ni nini? Watu hawa walikuwa wanaliwa na simba, wakafanya valuation, wakapeleleza, wakagundua kwamba simba sio wa kwao, simba wapo kwenye eneo. Kwa hiyo jambo walilolifanya baada ya kupeleleza na baada ya kujua, wakapeleka nini? Unaona wanapata jibu. Sasa nikusaidia haraka haraka. Pointi namba 3, kisha peleleza na ukishajua, bomoa madhabahu kiroho. Umeshamjua Farao anategemea miungu fulani, ibomoe kiroho. Bomoa kiroho. Hiyo madhabahu unaibomoa kiroho. Tuko pamoja wapendwa? Unaibomoa hiyo madhabahu kiroho. Maana yake umejua hapa wanafanya hivi, unabomoa. Unabomoaje? Kumbukumbu la Torati 7:1-5. Bomoa hiyo madhabahu kiroho. Namba 4, ukishabomoa madhabahu unaibomoaje? Maana yake unaibomoa kwa maombi na kwa sadaka. Unaiachilia sadaka ya kubomoa. Mchungaji, hiyo sadaka iko wapi? Waamuzi sura ya 6 mstari wa 24 na 25, au utaenda mpaka 32. Anamwambia Gideoni, chukua ng'ombe wa miaka 2, nenda kabomoe hiyo madhabahu. Bwana asifiwe. Baada ya kubomoa madhabahu, ni lazima ujenge madhabahu. Ni lazima ujenge madhabahu. Ulikobomoa lazima ujenge tena. Umemnyang'anya ardhi, lazima umiliki ardhi. Manake zoezi la kubomoa linakupa uhalali wa kumiliki tena. Musa alipobomoa miungu ya Misri, wakajenga tena kwa kuwanyang'anya mali na watu wakachukua miliki zao. Point namba 6, Tamka neno lenye kubeba sauti ya madhabahu. E madhabahu, e madhabahu. Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 10. Unataka madhabahu yako iseme nini na ifanye nini? Kwa Jumapili tarehe 19, wale ambao tunasumbuliwa na madhabahu, maana yake kwa maelezo haya machache, unaweza ukapeleleza kwa nini umekwama, unaweza ukapeleleza kwa nini unaonewa, unaweza ukapeleleza kwa nini una shida sehemu fulani. Ninachokitaka kwako ni nini? Nataka tarehe 19 Jumapili tutafanya maombi ya kubatilisha na kubomoa madhabahu kwa wale ambao wanasumbuliwa na mizimu, wale ambao wamewekewa mazuio na mazuio nayaona haya mazuio haya nataka niyashughulikie. Tutafanya ibada Jumapili. Wale ambao wanateswa, wanasumbuliwa, una vizuizi, wengine vizuizi mmesha mkubali ni vya kwenu, weka navyo. Unaelewa niliuzwa, unaelewa tuliuzwa, unafahamu tulitolewa sadaka kwa miungu, sasa tunataka kudai haki yetu. Wakati Danieli anafanya toba hakuwa na dhambi, alikuwa anatubia dhambi ya wazee wake. Kwa wewe unaweza ukasimama kama mtu wa familia ukatangaza agano jipya ndani ya familia yenu. Ezekiel 22:30. Unasimama unasema, unasimama unatamka, unasimama unainua, unasimama unajenga. Mahali palipobomoka wewe unapajenga upya. Mtu wa namna hiyo ndiye anayemtaka kwenye ibada ile, ambaye atarudi upya kama Musa. Musa angeendelea na akili yake ile ya kwenda kugombana na watu, asingemtoa mtu hata mmoja. Alipofuata principle, watu walitoka very smooth. Hakuna mtu aliyemwaga damu, hakutumia ubabe wala hakuchukiwa na mtu. Alikuwa anakwenda anaisemesha, anapiga Mungu mmoja, anasemesha, anapiga. Na wewe njoo tufanye hiyo kazi. Tutafundishana pole pole, lakini Jumapili nataka tarehe 19 tunahitimisha kwanza sehemu ya kwanza, ili sasa wiki itakayofuata tutafanya kazi ya kujenga. Wiki hii tunabomoa, tarehe 19 tunabomoa, tarehe 26 tunajenga. Sitaki tu ya kombaini, nataka kwanza tuishughulikie miungu kwa kuibomoa. Kwa ibada ya kubomoa madhabahu za miungu tarehe 19. Familia yenu inasumbuliwa na nini? Ndoa yake inasumbuliwa na nini? Uchumi wako unasumbuliwa na nini? Elimu zenu inasumbuliwa na nini? Tunakutana tarehe 19 tunayajenga. Tutakuwa na maombi ya kufunga masaa 12 tangu leo mpaka tarehe 19. Tunajimimina mioyo yetu mbele za Bwana. Wakupeleleza kapeleleze. Ukishajua Mungu wa kwenu ni Mungu gani, ni Mungu wa namna gani, aliyewazuia ni nani, tunakwenda kumshughulikia tarehe 19 kwa kubomoa, kwa kubomoa. Elia alibomoa madhabahu ya miungu bahari. Musa alibomoa madhabahu ya miungu 10 ya Misri. Na wewe kwa imani bomoa miliki za wafalme sawasawa na Waebrania 11 ule mstari wa 33 na 34. Shika sadaka yako sasa, tunakwenda kutoa sadaka zetu. Sogea mbele tuombe na sadaka zako. Sogea mbele, sogea mbele tuende. Sogea mbele na sadaka zako, inua sadaka zako. Njoo na sadaka zako zote, zaka, shukrani, malimbuko, kiti, sijui nani, zote za ibada zote. Usiondoke na sadaka yoyote. Sadaka ya ibada hata iwe kwenye bahasha isiwe kwenye bahasha, wewe njoo mbele. Wewe ni Bwana wa uzima. Nami naachilia sadaka zangu mbele zako. Leo ninakataa kila miungu iliyoshikilia uchumi, iliyoshikilia maisha. Leo naikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naita miliki yako, naita baraka yako, naita baraka yako. Tunainua sadaka zetu. Semea sadaka yako sasa. Omba, mwambie Baba, nipe baraka kwenye maisha yangu. Tunapoachilia sadaka mbele zako Mfalme, mbele zako Jehova, Bwana wa mabwana, pokea sadaka hizi tunaziachilia sasa. Anza kuachilia sadaka.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi.
Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.